Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ACP Blasius Chatanda amesema tukio hilo lilitokea Julai 29 mwaka huu wilayani Busega, ambapo watoto wawili wa kiume, mmoja mwenye umri wa miaka 13 na mwingine miaka 14, walijeruhiwa maeneo mbalimbali ya miili yao baada ya kuchomwa moto na wazazi wao wakiwatuhumu kuiba mahindi.
Walijeruhiwa kwa kuchomwa moto na wazazi wao kwenye maeneo mbalimbali ya miili yao. Sababu ya kuwachoma moto ilikuwa ni kuwaadhibu baada ya kuwatuhumu watoto hawa kwamba wameiba mahindi ndoo moja kutoka kwa bibi yao, ambayo baada ya kuiba walikwenda kuyapeleka huko walikojua wao. Kufuatia hatua hiyo, wazazi waliamua kuwaadhibu na hatimaye wakawaunguza na moto. Wananchi walijitokeza wakatoa msaada na watoto hawa wakafikishwa kituo cha polisi baada ya taarifa kupatikana polisi, na hatimaye wakafikishwa kituo cha afya cha Nassa ambako walikuwa wanaendelea na matibabu. Kufuatia tukio hili, wazazi ambao ni Yohana Josephat miaka 40, mkulima wa kijiji cha Itwimila, na Lucia Michael miaka 30, huyu naye ni mkazi wa kijiji cha Itwimila ambao ni mtu na mke wake, walikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi. Mahojiano yaliendelea na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea.
Kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii, hasa hali za maendeleo ya watoto ambao wanaendelea kupata matibabu, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya habari hapa Azam TV. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.